Jeshi la polisi mkoani Geita linamshikilia mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Patrick Andrea mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa Nyantorotoro Geita mjini kwa tuhuma za kumbaka mtoto wake. Undani wa tukio hili huapa.
Mi kwa jina naitwa Pendo Rugata. Mwanangu amefanyiwa kitendo cha ubakaji ambaye ni mtoto wa miaka 7. Aliyefanya hivyo kitendo hicho cha ubakaji amefanya ni babake wa kambo, sio babake mzazi. Tukio lilivyotokea ilikuwa ni usiku kama saa 5 za usiku, akanyenyuka kitandani tumelala. Baadaye akatembea kwa kunyatia, akaingia kwenye chumba cha mtoto anakolala. Baadaye nikainuka na mimi nikafuatilia. Nilivyofuatilia kweli nikakuta namfanyia kitendo cha ubakaji mwanangu. Sasa nilivyoona ananyenyuka kwa kunyatia, hajavaa hata ndala, ikabidi na mimi nimfuatilie nione anaelekea wapi. Alienda mara ya kwanza, baadaye akawa amerudi, akanimulika na tochi. Akaona kama nimesinzia, kumbe nimeegeshea kitandani. Baadaye kidogo tena akarudi, akaja akachukua mafuta mezani, hapo yalikuwepo mafuta, akapaka sehemu zake za siri. Namuona kwa macho yangu. Baadaye kidogo akawa amerudi tena kwenye kile chumba cha mtoto. Na mimi nikafuatilia, nilivyofuatilia sasa ndo nikamkuta yuko naye kitandani. Nikamwambia baba fulani, mbona umeamua kunifanyia kitendo cha ukatili kwa mwanangu? Hivi mimi huwa sikutoshi? Baadaye akawa amesema, nisamee mke wangu, kwa kweli nimefanya bila kujua, sitarudia. Nisamee kwanza, hili jambo liishie ndani tu.
Naitwa John Andrea, ni mkazi wa Geita, ni mkulima tu. Mimi hili tukio nimepata taarifa saa 12 asubuhi. Nipigiwa simu na bwana mdogo huyo aliyotenda hilo tatizo. Akaniambia kwenye simu kwamba hivi, kaka, nakuomba ufike huku nyumbani kwangu. Nikamuuliza kuna wagonjwa? Akasema wewe njoo haraka, baada ya dakika 10 wewe umefika kwangu. Nikashtuka, nikarudia tena nikamuuliza, wewe kuna nini? Akaniambia nakuomba dakika 10 wewe umefika huku. Kweli nilitoka mule ndani nikavaa, nikatoka nakimbia mpaka barabarani, kwa sababu ninaishi hapa mbugani. Fika barabarani nikachukua bodaboda ikanikimbiza mpaka kufika anakoishi bwana mdogo. Nikamkuta yuko nje amesimama na mchungaji alikuwepo. Nikamuuliza, vipi, mbona mmekaa mmenyong'onyea, shemeji yuko wapi? Akasema amezunguka zunguka tu hapo nyuma. Nikazunguka nyuma nikamkosa, nikarudi tena, kuna nini? Mmegombana? Tuingie ndani tu nitakwambia. Ikabidi mimi nitoke moja kwa moja kwa sababu nilipoingia ndani sikumuona shemeji na familia kwa ujumla sikuiona mule ndani. Nilichosubutu nilienda moja kwa moja mpaka kwenye chumba chao. Ndio nikasikia mchungaji akaniita, akaniambia, kaka, hebu njoo huku kwanza. Tulikuwa tumekaa pale pale sebuleni. Mchungaji akanieleza, bwana, hapa kuna tukio limetokea usiku. Mimi saa 11 asubuhi nilikuwa natoka, nikamwona huyu mama yuko hapo nje, ndio akaniita akanieleza. Alivyonieleza nimekuja mpaka hapa, nimekuja kuthibitisha ni kweli, dalili zikaonekana kama ndivyo ilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Pasco Kimisha Sukambi, ni diwani wa kata ya Nyankumbu. Ilikuwa mida ya kama saa 1 asubuhi nilipokea message kutoka kwa raia mwema kunijuza kwamba katika moja ya mitaa yangu kuna tukio limetokea la ubakaji ambapo mtoto wa miaka 8 aliweza kubakwa na baba yake wa kambo. Mimi kama diwani wakati huo nilipopata hizo taarifa, moja kwa moja nilifanya mawasiliano na mtendaji wangu wa mtaa husika kumpa maelekezo kwamba ya kuhakikisha huyo mtu kwanza anafanyiwa utaratibu wa kuweza kuwekewa ulinzi asiweze kukimbia, kwa sababu nilipewa taarifa kwamba huyu mtu yuko, ila yupo kama amechanganyikiwa, anataka kutoroka. Nashukuru mtendaji wangu alifanya kazi yake, na baada hapo akakimbizwa polisi, na mimi nikatoka kwenda moja kwa moja polisi, ambapo mimi nilipofika, jambo la kwanza kufanya ni kuhakikisha kwamba huyu mtoto anakuwa katika hali ya usalama. Kwa hiyo nilifika kituo cha polisi, nikaenda kuongea na mkuu wa kituo cha polisi kuomba kwanza huyu mtu aende akachunguzwe afya yake, tujue kama ana maambukizi ya virusi vya ukimwi au la.
ili tuangalie namna ya kuweza kumlinda huyu mtoto na haki yake pia ya kupata afya bora. Kwa hiyo nilipata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa OCS kituo cha hapa Geita. Tukamchukua mtuhumiwa tukampeleka hospitali, ameenda kufanyiwa vipimo pamoja na mtoto. Nikaenda kuhakikisha kwamba anafanyiwa vipimo ili tujue kabisa kwamba huyu mtoto yupo katika mazingira gani na je hilo jambo limetendeka kwa namna ipi. Ninashukuru Mungu mpaka sasa hivi vipimo vimeshafanyika na polisi tayari wanazo ripoti, lakini mimi naweza nikasema kama diwani, kwa nafasi hiyo tungeacha bado vyombo vya sheria vikachukua mkondo wake, wao wakamilishe upelelezi na kila taratibu, kwa sababu tumeshakamilisha mambo mengine ya uchunguzi, basi sheria ichukue mkondo wake. Lakini kwa ujumla tu mimi ninaweza nikasema tunaishi katika mazingira pia ambayo watu wengine kwa sababu ya tabia za kupenda ushirikina wanakuwa wanajitokeza kufanya matendo kama hayo. Mimi nadhani tu hili jambo kwa kuwa limeshafika katika mikono ya sheria, sina wasiwasi na swala la haki kutendeka. Kama huyu mtoto ametendewa vitendo hivi vibaya, ninatamani kabisa iwe ni fundisho si tu kwenye kata yangu, lakini pia kwenye jamii yetu ya watu wa Geita, ili ijulikane kabisa kwamba mtoto ana haki ya kulinda, na hata kama sio mtoto, hatuwezi tukakaa kwenye jamii ambayo tutakuwa tunaruhusu mambo haya yaendelee kujitokeza.
Tukio hili lilitokea tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2019 majira ya saa 5. Katika tukio hili anadaiwa baba mmoja anayejulikana kwa jina la Patrick Andrea mwenye umri wa miaka 41 anadaiwa kwamba alimwingilia mwanaye. Huyu ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 7 na anasoma shule ya msingi Nyankumbu. Tukio lilikuwa limejiri tarehe 18 mwezi wa 4 majira ya saa 5 na lilikuwa limebainika kwa maana kwamba mtu aliyekuwa amegundua ni mzazi wa huyu mtoto. Mama mmoja anajulikana kwa jina la Pendo Lugata. Pendo Lugata na mtuhumiwa ni mtu na mume. Mazingira ya jinsi ile tukio lilivyogunduliwa kidogo tusingependa kulielezea hapa, lakini niseme tu kwamba uchunguzi wa tukio hili tunasita sana kwenda kiundani ili kwa hofu kwamba mazingira hasa ya tukio hili tunasita kwa sababu ya haki iliyosimama hapa. Kwa hiyo tunasema tu kwamba tunachunguza kwa makini sana ili tuweze kuona kwamba je, katika mazingira yaliyokuwepo na jinsi yalivyoainishwa ni kweli huyu mtuhumiwa aliweza kumwingilia mtoto wake. Mahusiano ya mtoto huyu na huyu mtuhumiwa ni mtoto wake, japo ni mtoto wa kufikia, lakini bado sisi tunaamini kwamba ni mtoto wake. Kishafika katika mazingira hayo, lazima hakuna namna yoyote ya kusema kwamba huyu mtoto wa kufikia basi wewe unaweza kufanya chochote unachotaka. Lakini niseme tu kwamba nachelea sana kuzungumzia kwamba amehusika vipi, lakini niseme tu kwamba kwa sababu tunatafuta haki na tuone basi kwamba pamoja na vitendo hivi kuvilani, lakini tufike mahala hata tunapolani basi tupeleke hizi kauli na maneno ya kulani katika mazingira sahihi. Kwa hiyo hili ndio ambalo nataka kukwepa hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukio kama tukio tumeshalipata na tulipokea na mtuhumiwa alishakamatwa, lakini pia niseme tu kwamba hata mtoto mwenyewe tumeshamfanyia tafiti na kila kitu, lakini sitaweza kuliongelea sana kwenye press hapa, ila niseme tu kwamba tunachunguza kwa undani ili tuone ni kweli.
Usisahau kusubscribe, like na comment.